Jambo la kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kukamilisha zoezi la uchukuaji wa fomu hapa Tume, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki kwa imani kubwa walionipa kuanzia mwanzo hadi hapa, lakini shukurani za dhati kabisa na za kipekee kwa wanachama na uongozi wa CCM kuanzia ngazi ya juu mpaka hapa tulipofika, kwa sapoti yao na kuniamini mpaka leo hii kufikia hatua hii. Yako mengi ambayo tunajiandaa nayo kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu la Kiembe Samaki. Najua tuna changamoto nyingi, lakini mimi nimejitoa kikamilifu kuendeleza pale wenzangu ambapo walipokuwa wameishia katika sekta tofauti, mfano katika sekta ya vijana juu ya swala zima la ajira. Nimejipanga kikamilifu kuhakikisha vijana wetu wa jimbo la Kiembe Samaki tunawasapoti kikamilifu katika njia tofauti tofauti ili waweze kujiendeleza kimaisha kupitia kuwaongeza au kuwapatia mitaji na pia katika masuala mazima ya ujasiriamali. Lakini pia jimbo letu limepata bahati ya utajiri mkubwa kuzungukwa na bahari. Hivyo basi tutaitumia vizuri ile zana ya uchumi wa bluu katika kuhakikisha wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki wanafaidika kupitia bahari hii ambayo tulikuwa nayo. Lakini pia juu ya swala zima la utamaduni na michezo, nadhani mimi ni miongoni na muumini wa utamaduni na masuala ya michezo. Hivyo basi nitahakikisha tunaibua vipaji vya wananchi wa vijana wetu ambao wapo ndani ya jimbo letu hili la Kiembe Samaki. Lakini pia katika sekta ya elimu nitashirikiana kabisa vilivyo walimu pamoja na wanafunzi kuhakikisha tunapata elimu bora, lakini pia tunakuwa na sehemu nzuri ya vijana wetu kuweza kupata elimu. Lakini pia moja kati ya kitu muhimu kuhakikisha tunaondoa zero katika jimbo letu hili la Kiembe Samaki, na hilo linawezekana. Lakini pia juu ya swala zima la miundombinu, tumeona Mheshimiwa Rais juu ya jitihada zake ya kutengenezea barabara za ndani. Bado tuna changamoto, baadhi ya barabara zipo, nitahakikisha nasimamia na kuomba na kulisemea hili kama mlivyonichagua, niende kuwasemea kuhakikisha tunapata miundombinu iliyokuwa bora. Lakini jambo muhimu kabisa, naomba nichukue fursa hii adhimu leo kuwaeleza wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki, sina kundi lolote, mimi ni mwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki na si mwakilishi wa mtu yoyote. Nipo tayari kushirikiana na mtu yoyote muda wowote, wakati wowote, sehemu yoyote, pindi pale nitapohitajika. Naomba nichukue nafasi hii kwa kumalizia, nishukuru kabisa kamati kuu na CCM yote kwa ujumla kwa kuniamini na kunipa fursa hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala CCM.